Bwana, kama unavyojua Harmonize yupo katika harakati za kubembeleza penzi, katika harakati za kufanya penzi lake lirudi bwana, na yeye mwenyewe anavyoona kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akamridhisha au akamstarehesha au akampenda kama Kajala. Sasa Harmonize bwana ni mmoja wa wasanii ambao wamejisacrifice kwenye mapenzi. Nikisema kujisacrifice maana yake naweza kusema kwamba amejitoa kafara kwa ajili ya mapenzi. Aliweka bango barabarani bwana kwamba anampenda Kajala, akaandika lovers. Baadaye akaja akaposti vitu vya thamani ikiwemo cheni. Baadaye akaja akaposti kubwa kuliko ambayo ilikuwa ni gari ya thamani milioni 200 ambayo alinunua kwa ajili ya Kajala. This time around bwana Harmonize ameamua kuingia studio bwana kumuimbia mpenzi wake huyo au mpenzi wake huyo wa zamani Kajala ili amrudie, kwa sababu hapa katikati bwana misamaha yote, lakini Kajala alichomoa. Harmonize bwana unaambiwa ameingia studio kufanya ngoma ambayo tuipe siku 3 au 4 inamaliziwa mastering, alafu sasa akimaliza ngoma itatoka. Kama unavyojua Harmonize bwana ni mzee kubembeleza. Pia Harmonize ashakufanyaga ngoma pamoja na Wolper. Yeye zamani ilikuwa ngoma pamoja na Wolper kipindi wa Wolper kwenye mahusiano. This time around bwana ameingia studio kwa ajili ya Kajala. Bwana, penzi la Kajala linamtesa sana mshikaji wetu. Penzi la Kajala linampeleka mputa mputa sana Harmonize. Oya bwana, tumwombee msamaha bwana, penzi lirudi bwana. Sisi kama familia ya Bongo Trend tunampenda Harmonize, ndio maana kila update tunakuletea, kila kinachoendelea tunakushushia hapo chini. Sikiliza, ukitaka ndugu zako, familia yako ifurahie update zote zinazoendelea ndani na nje ya Bongo, basi asiache kusubscribe Bongo Trend. Pia asiache kuminya alama ya kengele, ile alama kusubscribe, atulie, awashe data yake, kila saa notifications zitakuwa zinasoma, then aingie. Akiona mambo anaelewa sana, adrop comment yake hapo, sisi moja kwa moja tutaifikisha kwa muhusika. Oya, back na sisi.